Biashara nyingi sana zinazofanywa na wajasiriamali na mtu yeyote zinapitia changamoto kubwa sana ya ukuaji, kwa sababu kubwa moja ambayo mimi nitaiongelea leo, kwamba watu wanashindwa kujitofautisha kati yao na biashara, na mwisho wa siku biashara inakufa au unakuta biashara haina fedha, wakati huo ilishapata fedha nyingi sana zimepita mikononi kwao. Tofauti hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wajasiriamali wengi na kwa watu wengi wanaofanya kazi mbalimbali, kwa kutokujitofautisha wao na biashara. Inapelekea kuzifanya biashara kuwa wao na wao kuwa biashara. Matokeo yake ni kwamba wanaiambukiza kampuni matatizo ya kijamii. Na wakati kampuni huwa haina msiba, kampuni huwa haioi. Hauwezi ukasikia kwamba kampuni fulani imefunga ndoa. Ikitokea imefanyika hivyo, ujue ni joint ventures za kibiashara, lakini sio zile za kijamii kwamba wamekodi ukumbi wamefungishana ndoa, haiwezekani. Lakini watu wengi sana wanazifungisha ndoa kampuni baada ya kuchukua fedha ya taasisi na kuipeleka kwenye michango au kuandaa mahafali ya ndoa au sherehe ya ndoa, au pengine wanaifanya kampuni iwe na msiba, ifiwe, baada ya kuchukua fedha ya taasisi na kuipeleka kwenye shughuli za msiba wa mtu binafsi au shareholder. Ni vizuri sana kutofautisha kati ya kampuni na mtu anayemiliki kampuni. Kwa mfano, wewe ni fundi, tuchukulie fundi wa ujenzi. Napenda kutumia mfano wa fundi wa ujenzi. Wewe kama ni fundi wa ujenzi, unajenga kama fundi mason, unajenga nyumba, unajenga tofali. Unapofanya ile kazi ya ufundi, tuchukulie kwa siku unalipwa kiasi fulani, labda tu mathalan tuseme shilingi 25,000 kwa siku. Ukipata 25,000, wewe kama fundi misana, unahitaji kujua kwamba kuna fundi aliyesababisha wewe uweze kupata hiyo 25,000. Kwa hiyo unahitaji kujitofautisha kati ya fundi na misana. Matatizo yale ambayo ni ya misana ni tofauti sana na matatizo ya fundi misana. Narudia hiyo mtu aweze kuelewa vizuri. Matatizo alionayo fundi misana ni tofauti na matatizo ya misana. Misana yawezekana ana mke na ana familia, lakini fundi yule fundi kama taasisi au biashara haina ndoa, haijaoa. Kwa hiyo unapolipwa shilingi 25,000, hakikisha umelipwa kutoka kwa fundi. Fundi anaweza kukuacha ukachukua nyingi. Tuchukulie mathalan ukachukua wewe 25,000, wewe ukachukua shilingi 20,000. Misana akajilipa 20,000. Fundi ikabaki shilingi 5,000. Kwa sababu misana na matumizi mengi, hata ile 20,000 inaweza ikaisha kesho. Lakini 5,000 ile ambayo umemwachia fundi kwa matumizi ya kifundi, labda kununua tape measure au kununua kifaa chochote kile cha ujenzi, inaweza ikakaa pale muda mrefu sana bila kufanya hayo matumizi. Lakini misana ambaye ni fundi aliyelipwa shilingi 20,000 ile, akifika nyumbani tu imeisha, kwa sababu kuna matumizi mengi sana ya kununua mboga, ya kulipia umeme, bili mbalimbali za nyumbani, michango ya msiba, michango ya harusi, kuna wagonjwa, kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo mtu akitaka afanye biashara yake iweze kukua, kwanza ni lazima ajitofautishe yeye na biashara. Usiwe unalipwa fedha unaipeleka kwenye akaunti ya mtu binafsi au unaitumia kwa matumizi yako binafsi. Hakikisha matumizi ya kwako yanakuwa ya kwako, kutoka labda kwenye mshahara. Nimesema kwa mfano umepata shilingi 25,000, unachukua 5,000 na mlipa professional, unachukua unalipa kampuni, alafu 20,000 unabaki nayo wewe. Matumizi yako yanakuwa ni ya shilingi 20,000. Mpangilio huu unaweza kuufanya kwa asilimia. Unaweza ukasema 40% ya kila mapato yangu nitakuwa nayaacha kwenye taasisi, 60% ninachukua mimi. Mathalan umepewa shilingi 100,000. Kwa hiyo ukasema 60,000 hii nitatumia misana, lakini 40,000 nitaipeleka kwenye biashara yangu, itabaki kwenye biashara kwa matumizi ya biashara. Ninakuhakikishia misana aliyepewa 60,000 itaisha kabla kampuni haijamaliza 40,000, kwa sababu kampuni huwa haina matumizi ya kijamii.
Kampuni haina matumizi ya kijamii, kwa maana kwamba kama kuna msiba, mara nyingi sana lazima uwe msiba wa mwanafamilia wa kampuni, awe mfanyakazi au awe shareholder. Lakini kwa kawaida tu misiba ya kijamii ambayo inamzunguka mmiliki wa taasisi huwa haimuhusu mwenye kampuni. Kuna mgonjwa, kampuni huwa haiumwi. Kuna kitu tatizo limetokea kwenye jamii, huwa haihusiki. Kwa hiyo fedha zinazotakiwa kutumika ni zile tu ambazo zimekuwa bainishwa kwamba hizi ni kwa ajili ya mtu mhusika na hizi ni kwa ajili ya taasisi. Ukitenganisha hivi vitu viwili, hata kama unaweka shilingi 5,000 5,000, utakuta siku moja biashara yako ina pesa nyingi kukuliko wewe. Na ni vizuri mjue kwamba biashara inaweza ikatunza fedha nyingi kuliko wewe. Matatizo yako ukabaki nayo, biashara ikaendelea kushamiri. Ipo siku ambayo kulingana na wingi na ukusanywaji wa mapato ikaja ikakusaidia wewe kwa kiasi kikubwa, tofauti na ambavyo leo utaichukua na ile 5,000 ukajumlisha ukasema kwamba nikichukua yote 25,000 ndio itanifaa. Utajikuta hiyo 5,000 isingekusaidia kama ukiichukua peke yake. Lakini ukiitunza kadri unavyoitunza kwa muda mrefu, inaongeza thamani kwenye taasisi. Inakupa uwezo wa kupanga mipango ya kitaasisi vizuri baada ya muda. Unaweza ukanunua program mpya, unaweza ukanunua vifaa vipya, unaweza ukaongeza ofisi, unaweza ukaboresha kazi. Fedha ya taasisi ya biashara yako itumike kwenye biashara tu. Fedha unayotumia wewe mmiliki wa biashara iwe ya kwako. Ni rahisi kuongea hiki ninachokiongea, lakini nimeona watu wengi wakishindwa kuishi hivi. Binafsi nimekuwa ni ushahidi. Tumeanza taasisi ikiwa karibu chini kabisa, bila mtaji wowote, kusema tumepewa mtaji, lakini tuliweka nidhamu ya kwamba kila pesa inayopatikana ni ya taasisi. Matatizo ya mimi kama Misana haya nitayatatua kwa matatizo yangu mwenyewe. Nitakopa kwingine, lakini taasisi nitaacha isimame. Baada ya muda wa miaka 7 sasa tunaona ukuaji. Taasisi inafanya kazi sio tu Tanzania, inafanya kazi na nchi zingine za Afrika. Kwa hiyo tunaona ukuaji, na hapo hakuna mikopo, hakuna chochote, lakini ni kwa sababu kuna nidhamu ya kuweza kutofautisha fedha inayokaa kwenye taasisi na matatizo tulionao sisi wamiliki wa taasisi. Ukienda kwenye wamiliki wa taasisi, mtu anakushangaa, anakuomba shilingi 10,000, unamwambia sina 10,000. Anasema wewe unamiliki taasisi na wafanyakazi wote wale, una magari yote yale, kwa nini unashindwa kunipa 10,000? Ajui kwamba kuna taasisi halafu kuna mimi. Mimi sina hata shilingi 10,000. Kwanza nishatengeneza matatizo ambayo yanachukua kila hela yangu inayokuja. Alafu sasa unakuja tatizo lako kutaka kuniambukiza. Nakwambia sina 10,000. Huwezi kuelewa. Unaona magari yanatembea, mimi naendesha gari, unaona mbona yeye anaweka mafuta, kumbe haujui utaratibu uliowekwa hapa. Ni wa kimkakati kiasi kwamba unatofautisha matumizi ya fundi Misana na Misana. Fundi anachukua 5,000 yake na Misana anachukua 20,000 yake. Matumizi yangu yote yanakaa kwenye ile 20,000, lakini 5,000 inabaki hapa. Kwa sababu kampuni nimesema haina matumizi mengi, hata ukiachia kidogo kidogo, baada ya muda utakuta yenyewe ndio ina fedha kuliko wewe mmiliki. Na hiyo biashara ukishaona imekuwa hivyo, imeshamiri, imekuwa kubwa, imekomaa, ndo sasa unaanza kupanga mipango ya taasisi na kwa strategies, namna ya kuweza sasa kupanua uwezo wa taasisi kufanya kazi. Vinginevyo kila siku utakuta ni mjasiriamali unaitwa, kila siku ni mjasiriamali, kwa maana ya kwamba kila siku wewe na biashara yako wote hamna hela, kwa sababu kuna mmoja anaibia mwenzie, na kuna watu wameshaziibia biashara zao sana. Ingekuwa kuna uwezo, bahati mbaya tu haihusiki na kijamii, lakini taasisi ingeweza kukukamata, ikakupeleka mahakamani, ikakufunga kwa sababu umeiba fedha yake ya muda mrefu ambayo ungeiacha ingeshamiri, ingekuwa, lakini sasa umeidumaza mpaka kiasi kwamba ina utapia mlo na pengine inakufa kabisa, kwa sababu wewe umechukua fedha yake yote ukajilisha wewe. Unakuta watu wao wana vitambi, biashara hazina vitambi, kwa sababu hela yote ya kampuni wanakula wao, alafu kampuni iko pale ina struggle kila siku. Ukiweza kuweka hii clear separation ya biashara na wewe mtu binafsi, ni lazima ufanikiwe. Haijalishi kidogo unachokipata. Ukiona biashara haina fedha na mwenye biashara hana fedha, tatizo ni mmiliki wa biashara. Ukiona kampuni haiwezi kujitegemea, lakini na mwenye kampuni na yeye hawezi kujitegemea, tatizo sio kampuni, tatizo sio biashara, tatizo ni mmiliki au wamiliki wa biashara ile. Hawajui kuweka mpaka kati yao na biashara zile.
Kwa hiyo ukifanya namna hii, na kuhakikishia ni mwanzo mkubwa. Jaribu hata leo, hata baada ya maongezi yangu haya, jaribu wiki hii tu ya kwanza, jaribu kujitofautisha wewe na biashara yako. Hata kama ni mfanyakazi, ni professional, umeenda kufanya kazi, wewe ni muhasibu, hebu jaribu kuweka hela ya muhasibu pembeni, alafu chukua na hela jilipe wewe Joshua, ili uweze kujua kwamba kuna muhasibu anayeitwa Joshua. Kwa hiyo chukua fedha kidogo, ule mshahara unaopata mlipe Joshua, ikae kwenye akaunti ya Joshua, alafu chukua kesi kingine kwa asilimia, mlipe muhasibu aliyesababisha Joshua apate fedha. Utajikuta mtu mmoja, lakini una akaunti mbili, ya professional, ya kazi yako ile unayoifanya, na ya wewe mwenyewe matumizi yako. Mtu yoyote anaweza kujilipa na mtu yoyote anaweza kutunza fedha ya biashara anayoifanya. Biashara sio lazima uwe hujaajiriwa. Unaweza kuwa umeajiriwa mahali unafanya, lakini ile kazi anapoenda kuifanya yule mtu anaifanya kama mtaalamu. Kwa hiyo yule mtaalamu anahitaji kulipwa, lakini na mtu mwenyewe anahitaji kulipwa. Kwa hiyo weka asilimia zako utakazochagua ni 20 kwa 80 au ni 40 kwa 60, 50 kwa 50, utakapoona wewe kwamba inafaa. Nani achukue 50, nani achukue 50, nani achukue 80, nani achukue 20. Ukigawa namna hiyo, baada ya wiki moja ukifanya hiki ninachokwambia, utakuja kunieleza kwamba nilichokisema leo ndo siri pekee iliyozuia wewe kukua kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza, naamini utakwenda kuyafanyia kazi haya ambayo umejifunza mahali hapa.